Zitto Kabwe. Makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar Ismail Jussa amesema kuwa wao kama chama katika miaka 10 ya chama chake amesema katika miaka 10 wameweza kujijenga kitaasisi na hivyo wako tayari kuchukua mamlaka ya nchi Zanzibar na Tanzania bara kwa kumsimamisha kiongozi wao mstaafu wa chama hicho Zitto Kabwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jussa huyo. Jussa ameyasema hayo jana katika sherehe za kitaifa za maadhimisho ya miaka 10 ya ACT yaliyofanyika mkoani Kigoma, ambapo amebainisha kuwa Zitto anayo nafasi kubwa ya kukivusha chama hicho na kuchukua uongozi wa nchi. Na hapa namnukuu Jussa anasema, tunajua mnamtazama Zitto kuwa mbunge, mnamtazama Zitto kama mkuu wa mbunge wenu hapa mjini kwenye uchaguzi ujao, lakini sisi kama chama tunataka atuvushe kwenye nafasi ya urais wa Tanzania kutokana na uwezo na nafasi aliyonayo, na tunaomba mtoe baraka zenu, tunafikisha hilo, kufanikisha hilo, amesema Jussa. Na baadaye kiongozi huyo ambaye ni Zitto Kabwe anasema, namnukuu hapa pia naye anasema, niko tayari na nimejiandaa kimaarifa na kisaikolojia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakati wowote mkinihitaji niko tayari. Kuhusu ubunge hakuna shida, wakina Nondo wapo na vijana wengine, wakati wowote tupo tayari kuleta mabadiliko ya nchi yetu. Mimi ni mstaafu, napokea amri kutoka kwa viongozi wangu. Mwisho wa kumnukuu Zitto Kabwe. Kwa hiyo yuko tayari kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unajua Zitto ni role model wa wanasiasa wengi sana vijana wa kizazi hiki. Wakati anakwenda bungeni kwa mara ya kwanza, alikuwa miongoni mwa wabunge vijana, na moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya aweze kujipambanua na kundi kubwa la watu ni uwezo wake mkubwa wa kujenga hoja.
Ndio.
So amefanya kazi kama mbunge kwa kipindi kirefu sana na kuweza wakati mwingine si moja kwa moja, lakini kuinfluence vijana wengi kuona kumbe siasa vijana pia wanafanya.
Yeah.
Unajua hapo katikati kidogo ni kama siasa zilijigawa hivi. Mtu ambaye anafanya siasa alikuwa ni mtu mzima, ni mtu mkubwa, lakini kwenye hiki kizazi kipya cha siasa za kwetu, Zitto Kabwe anabaki kama role model wa vijana wengi walio develop interest na kuingia kwenye siasa. Ikifika time anakwenda kugombea urais na akiwa amekidhi kila kitu, hakuna ubaya wowote, kwa sababu kuwa na nia ya kugombea urais ni jambo moja, wenye ridhaa ya kukufanya kuwa rais ni Watanzania. So Watanzania watapima that time wanamhitaji rais wa namna gani. Kama sifa za Watanzania rais wao wanaomtaka zipo kwa Zitto Kabwe, they are going to vote for him.
Watamchagua.
Yes, lakini as mbunge alikuwa na impact kubwa sana kwenye siasa zetu.
Yeah.
Mimi nachoweza kusema hiyo ndio raha ya upinzani. Upinzani nafasi, tiketi yake ya kugombea urais sio ngumu, hata ubunge, tofauti na chama tawala. Yaani chama tawala ubaki peke yako sasa, kwamba wao ndio wamekupa hilo gurudumu la kugombea urais, ujue
Wanakaa mchakato hivi.
kasheshe ni nzito na vigogo ni wengi.
Yeah.
Lakini upinzani Zitto anaweza akagombea, wala haina shida kwa chama chake, na wa vyama vingine wanagombea hadi Dovutwa huko watu wanagombea urais. Kwa hiyo kwa akili yake ana uwezo wa kugombea, sina shaka naye, lakini nafasi yake ya kugombea ni nyepesi zaidi akiwa ACT pengine kuliko ingekuwa chama tawala. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mimi kinanishtua. Kuna wakati kikwazo kwa Zitto kilikuwa ni umri, lakini sasa hivi ashavuka.
Yeah.
Sasa hivi amepitisha miaka 41. Kuna wakati alikuwa anatamani urais akiwa bado chini ya umri wa miaka 41. Kwangu mimi sioni shida.
Jana na leo. Jana na leo.